Naomba kutambua uwepo wa management ya wizara na taasisi zilizopo chini ya wizara pamoja na watumishi wote waliopo hapa pamoja na wale wote ambao wapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa waheshimiwa madiwani wote wakiongozwa na Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kukutambulisha uwepo wa wakurugenzi wa halmashauri zote waliopo hapa pamoja na wale ambao wapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa Bwana Segun Ogunsanya, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Airtel Africa. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa Bwana Dinesh Balsai, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Airtel Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa management na watumishi wa kampuni ya Airtel wote waliopo hapa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa watoa huduma za mawasiliano kwenye kampuni zile nyingine ambao wapo, tunawakaribisha. Pia Mheshimiwa Rais, naomba kutambulisha uwepo wa viongozi na wa Chama cha Mapinduzi waliopo hapa pamoja na wale ambao wapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa wasanii mbalimbali akiwemo Mrisho Mpoto, nasikia pia kuna Diamond, kuna Lucas Mavinde, wote naomba nikukaribishe wote waliopo hapa. Pia Mheshimiwa Rais, naomba kutambulisha uwepo wa vyombo vya habari vilivyopo hapa pamoja na vile ambavyo vipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa waandishi wa habari pamoja na wananchi wote ambao wanashuhudia tukio hili. Mheshimiwa Rais, itifaki imezingatiwa, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada ya utambulisho huo, tukio hili la kihistoria na la aina yake linafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, naomba uridhie tumkaribishe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, ili aweze kutoa salamu fupi kwa niaba ya wana Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Karibu Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mjumba jiandae.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Waziri Nape, Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na wageni wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kwanza kukushukuru sana kwa heshima kubwa ambayo umetupatia sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Zoezi hili limefanyika katika mkoa huu, wilaya ya Kinondoni, ambako mimi na wenzangu umetupa dhamana ya kuongoza mkoa huu wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Kwa hiyo sisi wananchi wa mkoa huu tunakushukuru sana kwa heshima hii kubwa, na ningeomba ndugu zangu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa wema wake mkubwa kwetu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tangu umehosti mkutano mkubwa wa viongozi wakubwa wa Afrika hatujawahi kukupongeza. Tutumie nafasi hii kukushukuru sana kwamba mkutano ule ulikwenda vizuri, na sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kweli ulikuwa ni mkutano wenye matokeo makubwa sana kwetu, na tunakuombea kila la heri pia katika mkutano wa pili wa AGRF ambao utafanyika kuanzia mwezi wa 9, na sisi tunakuahidi kwamba tutajipanga vizuri ili kuhakikisha kila kitu kinakwenda salama. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, wakati unakuja umeniuliza maswali makubwa mawili. La kwanza umeniuliza kuhusiana na barabara ambazo wewe umekwisha idhinisha fedha katika wilaya ya Kinondoni na umeona kwamba zingine bado hazijaanza kujengwa. Mheshimiwa Rais, nimeona nikujibu hapa hapa mbele ya watu ili angalau kuwe na ushahidi mzuri. Mheshimiwa Rais, kuna huu mradi wa DMDP2 ambao wewe umetafuta fedha World Bank. Katika wilaya yetu ya Kinondoni tuna jumla kilomita 170 ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini kwa awamu ya kwanza ni kilomita 48.3 na ambazo hizi Mheshimiwa Rais zitagharimu si chini ya dola milioni 38.
Na barabara hizi Mheshimiwa Rais, moja ya barabara ni hizi ambazo umeziuliza ambazo zinapatikana katika kata ya Kunduchi, kata ya Wazo, kata ya Mbezi Juu, kata ya Makongo pamoja na hapa pia tulipo. Barabara hizi Mheshimiwa Rais, sasa tupo kwenye hatua ya design na kwamba muda sio mrefu zitatangazwa na baada ya hapo ujenzi utaanza. Kwa nimeona ni kujibu Mheshimiwa Rais, na awamu ya pili itaanza na yenyewe kuanzia mwezi wa pili mwakani katika fedha hizi ambazo umezitoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakuahidi kwamba mara tu baada ya wewe kutoa maelekezo hayo, kazi hii itaanza kwa haraka sana. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Rais uliloniuliza kwamba upande huu huwa mara nyingi unasumbua sana kutokana na mambo ya mafuriko na vitu vingine vya namna hiyo. Umeniuliza fedha ulizoidhinisha dola milioni 65 kwa ajili ya kujenga mtambo mkubwa wa kuchakata maji taka umefikia wapi? Mheshimiwa Rais, mtambo huu uko hapa sio mbali sana na ambao uko chini ya DAWASA, na fedha hizi Mheshimiwa Rais tayari umekwishaziidhinisha na ujenzi huu Mheshimiwa Rais kwa hatua ya awali tayari umekwishaanza. Na kupitia kuweka mawe ya msingi katika miradi hii muhimu ambayo wewe umetupatia fedha hizi. Sisi Mheshimiwa Rais tunafarijika kwa sababu kilio kikubwa cha ukanda huu ni barabara na kilio kikubwa pia ni maji, lakini kote umeendelea kutoa fedha ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata faraja chini ya uongozi wako, na sisi kama watumishi wako tutaendelea kusimamia hakuna ubadhirifu ili mambo yote yaweze kwenda vizuri. Nimeona haya Mheshimiwa Rais niyaseme mbele yako kwamba kuna kazi ambayo inaendelea katika mkoa wetu kubwa na ambayo sisi tutaendelea kuisimamia kwa leo. Maelezo mengi atayatoa Mheshimiwa Nape ambaye ni waziri wetu, lakini ili wananchi waweze kunielewa zaidi kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam hivi tukisema muwafungie free wifi kwa mfano kwenye vituo vya daladala, kwenye masoko makubwa, hospitalini, kwenye vyuo vikuu, na uzuri mtu wa Airtel yuko hapa, hivi linawezekana ama liwezekani? Na kama linawezekana, maana halisi ya hili tukio litatafsiriwa vizuri sana kule kwa watu, na hilo ndilo ambalo tunalisubiri mimi na wananchi wangu kwamba kama litakuwa basi tutashangilia sana ili tuweze kuelewa maana 5G. Mimi hata 4G nimejiunga juzi tu, kwa hiyo 5G ni mbali sana, na nadhani kutakuwa ni sehemu moja nzuri sana. Kwa baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki na karibu sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana.
Makofi jamani kwa mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Rais, ni wakati wa burudani kwa Mjumba Band. Leo tukiwa katika hafla ya uzinduzi wa mkongo wa baharini wa Airtel 2 Africa na huduma ya internet ya 5G. Mkongo huu una nguvu ya aina yake, una nguvu mara 10 zaidi ya mikongo yote barani Afrika. Mjumba Band, wakati ni wa kwenu sasa.
Yeah. Airtel, rafiki yetu wa majira yote. Kazi yako inagusa maisha ya mamilioni
Ya vijana
wa majira yote.
yote,
Kazi yako inagusa ya mamilioni
maisha ya vijana. Asante kwa kuwezesha uchumi jumuishi wa kidijitali.
Airtel na Tanzania
Pete
Airtel na Tanzania kama chanda
Airtel na pete.
Ewe Airtel ni wimbo mtamu usiohitaji ala ala. Karibu ona maono, karibu 5G.
Oh, unaziona na Na sauti yako imekuwa tumaini jipya kwa vijana.
Changamoto Umezifanya ndoto za vijana na fikra zetu kuwa halisi.
Umetupa ndoto kuona Airtel, tumeiona Airtel, tumeiona Airtel.
Kwa macho Wewe ni tai unayeona mbali
wasikoona.
Airtel
angani naiona picha
uwe
ya Airtel yenye 5G. Airtel, Airtel 5G.
Rafiki mwema Airtel, Airtel,
Airtel, Airtel 5G.
Rafiki mwema,
Asante kwa kuwezesha
Anaitwa
uchumi jumuishi wa kidigitali.
Airtel na Tanzania ni kama chanda na Airtel na Tanzania ni kama chanda na pete.
Airtel, Airtel
Airtel to Africa ni mkongo wa bahari uliojengwa Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania. Ni mkongo pekee mkubwa Afrika. Umejengwa kwa sababu ya mazingira rafiki ya uwekezaji ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi tafadhali. Anaitwa Airtel Africa, ndugu yake na Airtel Tanzania, a reason to imagine. Ni kampuni inaweza kutafsiri ndoto za vijana wengi kuwa halisi, kuwa kweli. Karibu Airtel, ingia ndani. Ingia ndani tujenge nchi. Karibu Airtel. Wewe ni mkombozi Airtel. Baada ya ahadi zako, leo tunakwenda kushuhudia vitendo. Vitendo vinavyojengwa na mazingira rafiki kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ulioufanya. Karibu pita ndani Airtel na 5G. Airtel ko na hisa za Watanzania zinakwenda kujenga wimbo mzuri ambao unakwenda kuimbwa na watoto wetu na wajukuu zetu, virembwe na vining'ina. Naomba tupige makofi mengi kwa Airtel Tanzania. Nataka niwaambie, Airtel ndiyo kampuni ya simu pekee ambayo imetengeneza ajira zaidi ya 300,000. Piga makofi. Airtel ndiyo kampuni pekee ya simu yenye branches za Airtel Money Tanzania nzima zaidi ya 335,500. Nataka niwaambie, Airtel inakwenda kuleta internet yenye kasi na nguvu kubwa zaidi mara 10 ya 4G inakwenda kuzaliwa Tanzania. Asante Airtel kwa kuwa sehemu ya ndoto za Tanzania katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, mama yangu kipenzi, nchi inakupenda. Naomba shika maneno yangu yasidondoke. Watu wasikutoe kwenye line, wasikutoe kwenye mfumo. Jenga nchi. Haya yote yanatokea kwa sababu umeifungua nchi. Haya yote yanatokea kwa sababu ya mazingira rafiki uliyotengeneza katika nchi hii. Ndio maana tunawaona wawekezaji wanakuja na mambo makubwa kama haya. Mheshimiwa Rais, watu wasiokuwa na shukurani, watu wasiojua kusema asante, usishughulike nao.
Nape Nnauye na Gibson Msigwa wanatosha kudili nao. Songa mbele, jenga nchi, tunakutegemea. Mheshimiwa Rais, nayasema haya kwa sababu dhamira yako, maono yako, kiapo chako kinajionyesha kwamba una mapenzi na nchi hii, unaitakia mema nchi hii. Bendi kata pap. Nawakumbusha maneno ulizungumza kule Mwanza. Huyu ni mama.
Mama huyu ni Mtanzania, Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haiuziki.
Piga makofi pa. Tanzania ni moja.
Kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi.
Mama huyu ni Mtanzania.
Mama huyu ni Mtanzania, Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haiuziki. Kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi. Chifu Hangaya,
Pokea maua yako,
Pokea maua yako ya asante.
pokea pongezi zako,
Pokea pongezi zako.
pokea maua yako,
Twende hapo. Pa. Pa.
pokea pongezi zako.
Oh mama,
Ni
Mama huyu ni Mtanzania. Mama huyu ni mzalendo. Kila anachofanya kwenye nchi hii ni kwa maendeleo ya nchi. Nchi hii haigawanyiki, nchi hii haiuziki. Mheshimiwa, hiki ndio kile kipengele unakijua kile cha maokoto.
Ni Mtanzania, Tanzania ni moja,
Piga makofi.
haigawanyiki wala haiuziki. Kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi. Mama huyu ni Mtanzania, Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haiuziki. Kila nachofanya ni kwa maendeleo ya nchi. Chifu Hangaya, pokea maua yako,
Wanamaliza sasa.
Pokea pongezi zako.
Pigeni makofi mengi sana Mpoto kwa ujumbe mzito.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hakika wasanii wana nafasi kubwa katika kupeleka ujumbe. Tumpe makofi mengi na mazito kabisa kabisa. Ila leo sielewi kwa nini hizi nguo zimevaliwa, pengine wahusika wanaelewa vizuri zaidi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni wakati wa wenzetu wa Airtel kutoa salamu. Na hivyo ninayo heshima sasa kumkaribisha Bwana Dinesh Balsingh ambaye ni Chief Executive Officer wa Airtel Tanzania aje atoe salamu. Dinesh, you are welcome.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye, Naibu Waziri wa Mawasiliano Zanzibar Mheshimiwa Nadir Yusuf, mawaziri wengine mliopo hapa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mohamed Abdullah Khamis, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, Mkurugenzi Mkuu wa Airtel Africa Bwana Olusegun Ogunsanya, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya Airtel Bwana Eliud Betri Sanga, wakurugenzi wenzangu wa mashirika mbalimbali mliopo hapa, viongozi na dini mliopo hapa, wafanyakazi ya Airtel Tanzania mliopo hapa, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana.
Ladies and gentlemen, our guest of honor, Your Excellency, Mama Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, I would like to thank Almighty God for keeping us well and safe. I extend my sincere gratitude to you, Your Excellency, on behalf of Airtel Tanzania, for accepting our request to officiate this important event in the history of Tanzania. Your Excellency, as we launch these two important projects, Airtel 5G and 2Africa Submarine Cable Landing Station, we are certain the sector will see significant changes and improvement in the way we serve our customers. Let me commend the government of Tanzania for the support extended to Airtel and other investors in the sector. This is attributed to good governance and a sound regulatory environment, a catalyst to the sector's sustainability and growth under your leadership. Your Excellency, we have an effective ministry led by our Honorable Minister, Nape Nnauye, who under your leadership, Your Excellency, has provided clear strategic direction to the sector with his far-sighted insights and collaborative approach to industry issues. To cite some of the forward-looking intervention, I would like to highlight a few interventions. UCSAF participation and funding. The GOT, Madam President, has set an enabling environment for all service providers to effectively take support of the DTP project under the UCSAF to ensure digital connectivity in unserved and underserved areas. The tender process was a very fair, open process, gives a lot of investor confidence in the way we do operate business in Tanzania. Under UCSAF, in 2012 to 2022, we have constructed 150 towers, all on 4G technology, supporting rural broadband. And we have served customers in very remote areas like Somera in Handeni, Chipolopolo in Mtwara region bordering Mozambique and Tanzania. We built a road and put up the network there. So a lot of things we've done under the UCSAF project. Thank you for that, Your Excellency. We recently acquired 4 additional spectrum frequencies in the 2600 and 3500 megahertz, and which supports the deployment of 4G and 5G. Today, this is in addition to the investments of 90% that we already have on 4G. And today, one of those investments is what we are witnessing today, the Airtel 5G network in Tanzania. Yet again, in the spectrum process, the entire purchase process was a result of a competitive, open, and fair spectrum auction conducted by GOT through TCRA, the regulator. Spectrum is an important resource for the telecommunications industry. The resource will allow Airtel Tanzania to provide affordable, reliable, and quality broadband services to support the ever-expanding data consumption in the country. The regulatory environment and licensing framework enabled Airtel Tanzania to be the landing provider for 2Africa Sea Cable. We are certain the project is key for Tanzania, since it cements your vision of opening the country as a region for digital connectivity to other landlocked countries. The cable expands our sea capacity from 16 terabytes per second to 180 terabytes per second using the most advanced technology. The 2Africa submarine cable will bring in high data capacity, enhance resilience and redundancy in the ICT ecosystem. And Tanzania launching the project today as one of the fastest launches in Africa, among other countries, sets the right tone of encouraging investments, specifically where government has been able to facilitate relevant approvals and licenses in super quick time. We are certain the endorsement of the 2Africa project today by you, Your Excellency, will attract more investments in the country. Madam President, the launch of 2Africa high capacity submarine cable through the landing station and the high-speed internet access will combine on of 5G, will combine and usher us into digital Tanzania, some of the activities we saw supporting many other industries. Madam President, Airtel will continue with the strategy of innovations to support the government agenda in driving the digital ecosystem. Just to let you know, we understand your ambition and agenda. We have supported to enhance smartphone penetration in the country. Today, smartphones are available on credit by paying 1,000 shillings a day, 7,000 shillings a week, 20,000 shillings a month. Madam President, under your leadership, the Airtel Board and the management has been able to continue paying dividend to the shareholders year on year. Today, till date, we have been able to pay the government of Tanzania, which is our own shareholder, a total of 242 billion shillings in dividend and other contributions. With the support of the Treasury Registrar and our board chairman, We are confident the opportunities are endless and we can enhance our dividend returns to fulfill the shareholders' expectations. Your Excellency, Airtel Tanzania is also an active player in digital education under our Airtel Fursa CSR program. We have key corporate social programs tailor-made to help young people, like the Airtel Fursa, which is our digital investor program of DTBI, the Somo app, where we train students and support their certifications. Multiple things that we are doing on the corporate social responsibility. I want to assure you, our guest of honor, Madam President, that Airtel Tanzania will continue to strive and ensure that we are not only a brand of choice, but a household name, a Tanzanian brand for Tanzania. With these remarks, let me thank you again, our guest of honor, and all the invited guests for taking your valuable time to be with us this morning. Asanteni sana, nyote kwa kunipa umakini.
Ya, naomba tumpe makofi mengi sana Bwana Dinesh. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na ujumbe mzuri aliotoa Bwana Dinesh, lakini pia nimeombwa ni kufahamishe na niwafahamishe wote kwamba tukio hili linarushwa mbashara kabisa kwa heshima tukio hili na Airtel Tanzania Instagram, Airtel Tanzania Twitter, Airtel Tanzania YouTube, Airtel Tanzania Facebook, Tanzania Digital, Daily News, Ikulu Mawasiliano, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Maelezo TV, TBC Online, ITV Online na Channel 10. Naomba tuwapigie makofi mengi sana wenzetu wanaotupa peleka habari hii mzuri kabisa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kusikiliza kutoka kwa mtendaji mkuu wa Airtel Bwana Dinesh, sasa naomba kwa heshima kubwa nimkaribishe Bwana Olusegun Ogunsanya. Yeye ni afisa mtendaji mkuu wa kundi la makampuni ya Airtel Africa. Karibu sana. Olusegun, I don't want to make a mistake, Olusegun Obasanjo, but we are Olusegun Ogunsanya. Karibu.
Hello. Sorry, I'm going to do this in English. My Swahili is not very good. I came in only last night, so I'm still learning. Let me start by saluting Her Excellency, Dr. Samia Hassan, President of the United Republic of Tanzania, Honorable Prime Minister Kassim Majaliwa, Honorable Nape Moses Nnauye, Minister for Information, Communications and Technology, Cabinet Ministers who are present here, the Regional Commissioner for Dar es Salaam, Albert Chalamila, Permanent Secretaries, led by the Permanent Secretary, Ministry for Information, Communications and Information Technology, Mohamed Abdullah Khamis, the Treasury Registrar, Senior Government Officials, Eliud Sanga, the Chairman of Airtel Tanzania, our Managing Director Dinesh, my colleagues, invited guests, and members of the media, ladies and gentlemen. Let me begin by thanking you, Excellency, Madam President, for honoring our invitation. Your Excellency, please permit me, has recorded within a very short time of 2 years. Indeed, we have seen, and I have seen, tremendous positive changes in different sectors, specifically in education and health, as well as in agriculture, where the use of digital services has been harnessed. We have witnessed the construction of over 12,000 classrooms across the country and growth of digital economy through the Tanzania Development Vision TDV 2025, a long-term ambition to transform Tanzania from a low productivity agricultural economy to a knowledge-based, semi-industrialized middle-income economy by 2025. On behalf of the entire management and staff of Airtel Africa, I congratulate you, ma'am, and wish you more successes. Specifically, Airtel Tanzania appreciates the commitment and support given by the government of Tanzania. The government has created a good business environment for the telco sector to flourish and offer affordable quality products and services to support the government of Tanzania agenda in promoting the digital economy for the country's development. And personally, again, I say thank you to Her Excellency. You made some promises to us in Dubai. You've kept all of the promises. Thank you, ma'am. We strongly believe in the power of digital transformation, be it in GSM or mobile services. The unbanked population in Tanzania is still like in many other developing countries. About 50% of the population in Tanzania have bank accounts. Hence, our mobile banking offering is becoming very important for underserved populations. And we commend your government under the Ministry of Information, Communications and Technology through TCRA for the good work they've done to remove the mobile money levy on electronic transfer and airtime levy. Thank you for that again, ma'am. I must admit, Airtel Tanzania has been provided with the right platform to be able to innovate and make use of technology to serve the country and contribute to the country's economy. As you may know, ma'am, we operate in 40 markets in Africa, and Tanzania is one of the special markets for several reasons, some of which are the following. The partnership we have in shareholding of Airtel Tanzania and is well governed under the custodianship of the Treasury Manager. This is the only country where we have a partnership with the government in Africa, and it's been a very, very fulfilling partnership, man. Thank you so much for the leadership. And Tanzania's potential in the region is very bright. It can become a digital hub. And your leadership, which provides a sound investment climate and good sector licensing frameworks, thanks to our Minister of Information, Communications and Technology and his team. Thank you, sir. Our company, Airtel Tanzania, as one of the telco players, also commends the licensing framework that allows telco companies to innovate and make use of new technologies. The Convergence licensing framework provides ample drive for growth since it accommodates plans that allow for the sector to expand. And today, we are the fastest growing telecommunication company in the country. Let me cite some few examples. The licensing framework has allowed us to progress on many fronts. We have rolled out extensive 4G network across the country, and today we are launching 5G with an allocation of spectrum that was done through a fair and very transparent auction process by international standards. We don't see this in many countries. The launch of 5G will usher in great technological advances, and we commit to bringing in the best of international practices from our very vast experience of being one of the world's largest in 5G deployment. We also bring in state-of-the-art devices and terminals to consume these superior 5G services. Also, through the licensing framework, Airtel Tanzania secured its license amendment to allow the landing of the 2Africa Sea Cable, and we commend you for that again. 2Africa Submarine Cable is one of the largest submarine cable in the world, interconnecting Europe, Africa, the Middle East, with 46 landings in 33 countries. We are the landing partners in 5 of those 33 countries. In Kenya, Tanzania, DRC, Congo B, we are the landing partners. The 2Africa cable has a length of more than 45,000 kilometers. I believe it's the longest in the world. With your continued support, Your Excellency, we intend to make Tanzania a destination for digital investments. We see an opportunity to bring Tanzania closer to the world and bring the world closer to Tanzania. On the back of 2Africa, Airtel is working with major cloud players such as Amazon to bring cloud infrastructure to Tanzania. Should we be provided with the right data center infrastructure support, I commit and we commit to build a high-capacity data center that will complement the 2AFRICA submarine cable that we're launching today, ma'am. Madam President, we share your sentiments in providing quality and equitable education services. We also commend your direction in building more schools and classrooms for children in Tanzania. And to pledge our support towards education, we commit to do the following. We give free student access to curriculum of Tanzania Institute of Education, which has been digitized for secondary schools to ease access to digital education. We commit to connecting 3,000 secondary schools in the country with a high-speed 4G wireless data network. And we commit to creating smart classrooms in at least 100 schools across the country. In closing, let me once again thank you, Madam President, the Minister of Information, Communications and Technology, all the invited guests for being here with us this morning to celebrate in this historic moment. I thank you all for your attention. God bless you all.
Naomba tuongeze tena makofi mengi sana Bwana Olusegun Ogunsanya, Mkurugenzi Mkuu Airtel Africa, ambaye ametoka kuwasilisha salamu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, naomba sasa tumkaribishe Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ili na yeye aweze kuwasilisha salamu zake katika siku ya leo muhimu kabisa. Wakati huo huo Diamond Platnumz ajiandae.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam natambua uwepo wa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini natambua uwepo wa Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu mstaafu, Waheshimiwa mawaziri wenzaleshi, mwanasheria mkuu wa serikali, makatibu Airtel Tanzania na Afrika, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Airtel, mabibi na mabwana, viongozi mbalimbali walioalikwa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema zake kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kushuhudia tukio hili la kihistoria. Mheshimiwa Rais, napenda kukushukuru wewe binafsi kwa dhati kwa kuona umuhimu wa tukio hili na kuweza kutenga muda wako na kuja kuzindua miradi hii mikubwa ambayo italeta mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya mawasiliano katika nchi yetu. Natambua ratiba yako ngumu Rais, upendeleo uliotupa mkubwa, kwa niaba ya wenzangu na kushukuru sana. Mafanikio makubwa ya sekta ya mawasiliano tukizingatia mchango wake mkubwa sana katika sekta ya mawasiliano hasa Tanzania pamoja na kampuni nyingine zilizoshiriki kwa kuwekeza kwenye ujenzi wa miundombinu ya kufikisha mkongo G, na hivyo kuunga mkono juhudi zako Mheshimiwa Rais za kuifanya Tanzania kuendelea kuwa nchi ya kidigitali na lango la mawasiliano kwa nchi za Afrika. Mheshimiwa Rais, shukrani zangu nizipeleke kwa wale wote waliohakikisha tukio. Mheshimiwa Rais, utakumbuka ulipofanya kikao na uongozi wa Airtel Africa mwaka jana, ambapo katika hayo moja uliagiza nisimamie sekta ya mawasiliano nchini iwe na utulivu na kuhakikisha tunamaliza mgogoro wa muda mrefu kati ya umoja wa makampuni ya simu nchini, yani Consortium of Telecom Operators na serikali. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na leo ninasimama mbele yako kwa furaha tunapokuwa hapa kukutaarifu rasmi kwamba mgogoro umekwisha na uwekezaji huu ni moja ya matokeo ya mgogoro huo kuisha. Baada ya kumaliza huo mgogoro, uliwatia nguvu wenzetu wa Airtel kuongeza nguvu, na haya ni mafanikio ya maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, utakumbuka siku hiyo ulinipa maelekezo mahususi ya kuhakikisha Mradi huu wa mkongo wa baharini wa 2Africa unakuja nchini. Hayo yalikuwa maelekezo yako thabiti. Mheshimiwa Rais, uwepo wetu hapa leo ni matokeo ya utekelezaji wa maagizo yako kwetu wasaidizi wako kwa 100%. Kwa niaba ya sekta nzima ya mawasiliano na wote watakaofaidika na uwekezaji huu, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ulielekeza, tukajipanga na wenzangu, tuna furaha kwamba leo umekubali kuja kushuhudia utekelezaji wa maagizo yako. Kwa kifupi Mheshimiwa Rais, na kwa lugha rahisi, wenzangu wamesema kwa lugha ya kigeni hapa, naomba nieleze kwa kifupi maana ya uwekezaji huu kwa nchi yetu. La kwanza, mkongo wa baharini wa 2Africa ndio mkongo mrefu na mkubwa kuliko yote duniani. Kwa hiyo hapa tumefanya jambo kubwa. Mkongo huu una urefu wa kilomita 45,000, unaunganisha zaidi ya nchi 33 duniani. Unaunganisha mabara matatu, Afrika, Asia na Ulaya. Unategemewa kuunganisha zaidi ya watu bilioni 3 duniani. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana. Na Mheshimiwa Rais, mimi na furaha kusema hata wale wanaojifanya kuziba masikio kutokukuelewa sasa wameanza kukuelewa, na wasioelewa tuachie, tutaendelea kuwaelewesha taratibu. Wewe songa mbele, chapa kazi. Watanzania wanakuelewa, Afrika inakuelewa na dunia inakuelewa. Lakini Mheshimiwa Rais, mkongo huu umejengwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa sana, na hivyo una sifa ya kuwa na kasi kubwa sana kupata kutokea. Kwa mfano, kwa sasa mikongo yote tuliyonayo nchini ina wastani wa kasi ya 16 terabytes per second. Una kasi ya 180 terabyte per second, mara 11.25 zaidi ya kile tulichonacho. Hili jambo ni kubwa kwa mustakabali wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, sifa hizi na zingine nyingi za mkongo huu ni jambo kubwa sana kwa nchi yetu. Pamoja na faida zingine, kama nilivyosema, mkongo huu utaongeza kasi ya intaneti nchini kwetu zaidi ya mara 10 ya sasa. Ubora wa intaneti nchini utaongezeka sana. Utasaidia katika jitihada za kushusha gharama za mawasiliano nchini, lakini pia ni fursa kubwa ya kuvutia uwekezaji wa makampuni makubwa duniani kama Google, Meta, Netflix na kadhalika, ambapo pamoja na kukuza uchumi wetu itatoa ajira kwa vijana wa Kitanzania. Mheshimiwa Rais, umepita na kuona baadhi ya matumizi ya 5G. Mkongo huu na matumizi ya 5G nchini ni game changer kuelekea mapinduzi ya 4 ya viwanda, yani fourth industrial revolution, ambayo pia ni sehemu ya maagizo yako kwetu. TEHAMA ni njia kuu ya kufanya mapinduzi kwenye sekta zote nchini. Umeona kwenye smart agriculture, kwenye kilimo, umeona kwenye afya, umeona kwenye madini, umeona kwenye utalii, kwenye elimu, utawala bora na kadhalika. We are going to the smart concept. Mkongo wa 2Africa ambao unauzindua leo umejengwa kwa ubia kati ya makampuni mbalimbali ikiwemo Meta ambayo ni mmiliki wa mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, WhatsApp na Threads, China Mobile, MTN, Orange South Telecom, Telecom Egypt, Vodafone na kadhalika. Kituo cha kutolea huduma ya mkongo huu ndicho kinachoendeshwa na kampuni ya mawasiliano ya Airtel Tanzania ambao serikali inaubia nao, na Mheshimiwa Rais, huu ni mfano bora wa ushirikiano wa serikali na sekta binafsi unavyoweza kutoa matokeo makubwa. Uwepo wa miundombinu hii utawezesha huduma za internet kuimarika pamoja na huduma hizo kutolewa kwa bei nafuu. Na Mheshimiwa Rais, umenipa maelekezo wakati mkuu wa mkoa ananitupia kamba, na maelekezo yako nikuhakikishie tumeyachukua. Umeniagiza tupeleke free wifi kwenye maeneo yote yaliyojengwa Machinga Complex. Mheshimiwa Rais, tutapeleka nzima kulikojengwa kule walikopelekwa Machinga, tutawaletea wifi nchi nzima. Lakini kwa Dar es Salaam Tunayo maeneo ya wazi na maeneo ambayo yanakuta watu wengi wanakwenda kama Mlimani City na maeneo mengine, lakini tumeshaanza mazungumzo na kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais tutaweka free wifi kwenye mwendo kasi. Sehemu zote ambapo mwendo kasi wa Dar es Salaam unakwenda tutaweka, kwa sababu tunataka watu, tuko tayari kupeleka hii huduma kwenye maeneo, na kwa hiyo wananchi wa Dar es Salaam watakuelewa. Zaidi ya hayo, uwepo wa mkongovu cha mawasiliano ukanda wa Afrika kama sera ya taifa ya TEHAMA inavyoelekeza. Mheshimiwa Rais, serikali yako, nimalizie hapa, serikali yako katika kuhakikisha kuwa huduma za mawasiliano nchini zinamfikia kila mtu kwa maana ya kuwa kwa maana ya affordability, kwa maana ya usalama wake, lakini pia zenye kubadana baada ya kuamua kuondoa na mahali kwingine kupunguza baadhi ya kodi na tozo ambazo zilikuwa zinabebwa na watumiaji wa gharama za mawasiliano nchini. Mheshimiwa Rais, uamuzi huu nimesema ni useme kwa sababu ni ushahidi wa jinsi moyo wako unavyojali wanyonge. Maana mzigo huu ulikuwa unabebwa na Watanzania hawa, lakini umeamua kuondoa. Sio jambo rahisi serikali kuwa na chanzo cha mapato ikakisamehe ikakirudisha kwa wananchi. Hili ni jambo ambalo Rais nimesema nisimame ni kushukuru kwa niaba ya watumia huduma za mawasiliano. Baadhi ya hizo ni pamoja na kupunguza tozo za ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano kutoka $1,000 mpaka $200 kwa kuanzia na $1,000 mpaka $100 kwa kila mwambo kubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, uamuzi wako wa kuondoa tozo kwenye miamala ya simu utakuwa na matokeo mazuri sana kwenye ujenzi wa uchumi wa kidigitali. Nguvu kubwa ulioweka kuhakikisha umeme unafika vijijini na hasa agizo la kupeleka kwenye minara ya mawasiliano nchini ni ushahidi wa moyo wako wa kujali sana watu na hasa Watanzania wa kipato cha chini. Kwa niaba yao na wanufaika wote, Mheshimiwa Rais, naomba kukushukuru sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa niaba ya wenzangu wote wizarani kukushukuru kwa kuendelea kutuamini kusimamia sekta ya habari na mawasiliano, lakini sekta ya teknolojia ya habari nchini. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie umenipa timu nzuri. Mafanikio unayoyaona leo ya kwenye sekta hizi na utulivu wake ni kazi nzuri ambazo zinafanywa na wenzangu, mimi nikiwa msimamizi wao. Umenipa katibu mkuu, hana maneno mengi lakini anachapa kazi. Wenzake wanamuita mtaalamu. Mama, tuachie mtu huyu tufanye naye kazi kwa muda mrefu, matokeo yake ni mazuri sana. Na washukuru wote wizarani kwa kazi nzuri mnayofanya. Baada ya hayo, heshima kubwa.
Hii kampuni ya Airtel ndiyo mfano mzuri tunapozungumza miradi ya pamoja ya serikali na private sector. Huu ndio mfano mzuri. Peke yetu kama serikali tulioyafikia leo, tulioyaona haya leo, tungechukua muda mrefu kufikia huko. Sasa huu ndio mfano mzuri wa miradi ya aina hiyo. Waheshimiwa na ndugu wananchi, kutokana na umuhimu wa TEHAMA hasa wakati huu ambapo teknolojia inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa watoa huduma na wawekezaji kujenga miundo ya mawasiliano. Naomba nirudie, kutokana na umuhimu wa TEHAMA hasa wakati huu ambapo teknolojia inaendelea kukua kwa kasi, serikali ya awamu ya sita imejidhatiti kuweka mazingira wezeshi kwa kutoa huduma za wawekezaji na kujenga miundombinu ya mawasiliano. Hivi karibuni tu tumeanza mradi wa ujenzi wa minara mipya 758 kwa ajili ya kupanua wigo wa mawasiliano kwa maana ya coverage, ambapo itawanufaisha zaidi ya Watanzania milioni 8 kote nchini, mijini na vijijini. Na siku ninazindua minara ile, ujenzi wa minara ile, nakumbuka tulifanyia Dodoma kwenye hall la Kikwete lile. Siku ile yalisemwa yote haya ya 5G, 4G na nini na minara ile kwenda kupandisha kiwango cha hizo GGs. Nilikuwa naona 5G kama ndoto kufika nchini kwetu. Sasa nawapongeza sana wizara na Airtel kwamba nadhani ilikuwa ni mwaka jana au mapema mwaka huu, nadhani ni mapema mwaka huu, kwamba sasa tumeshuhudia lidude lile kubwa linaloitwa robot linakuja kuleta kifurushi cha 5G ndani ya Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lile dude lilipokuwa linakuja najiuliza, hivi ni mimi nitapokea, atapokea mwingine? Kwa nilikuwa najishauri na kwenda kulipokeaje lile dude. Kwa hiyo nashukuru kwamba Bwana Olusegun ndio amepokea na akanikabidhi mimi. Lingeamua kutandika kibao pale na vile lilivyo kubwa, sijui kama ningenyanyuka. Kwa tulikuwa tunaona ni ndoto, lakini leo ndoto imefika, iko hapa. Lakini pia tumepunguza gharama za kuweka mkongo kwenye hifadhi. Hatua nyingine tulizochukua ni kupunguza gharama za kuweka mkongo kwenye hifadhi za barabara kutoka dola za Marekani 1000 zilizokuwa zikilipwa zamani, sasa italipwa dola 100 tu. Kwa hiyo gharama ya dola 900 tumefuta ili mkongo huu uweze kusambazwa kwa haraka sana. Vile vile tumepunguza gharama za awali za upitishaji wa miundombinu hiyo kutoka dola za Marekani 1000 hadi dola za Marekani 200 tu. Na tutaendelea kuwekeza kwenye upanuzi wa mkongo wa taifa ili kupanua huduma za intaneti ya kasi na kuwafikia 85% ya Watanzania kwa bei nafuu ifikapo mwaka 2025. Na hapa nataka nitoe shukrani maalum kwa wizara, waziri na viongozi wa wizara kwa kumaliza lile sakata la consortium. Kwa sababu najua ndani ya sakata lile kuna kiasi cha fedha tumekirudisha kwa makampuni wawekeze kwenye kusambaza mkongo. Sasa ni imani yangu kwamba hili litakwenda kufanyika kwa haraka zaidi. Ndugu wananchi, takwimu za mwezi Machi 2023 kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA zaonesha kuwa kuna laini za simu 61 milioni. Hii ni kusema kwamba karibu Watanzania wote, kila mtu mpaka watoto anatumia simu. Lakini tukijua kwamba kuna watu wana laini 3, 4 mpaka mitandao yote wengine wanayo. Simu hizi ndizo zilizosajiliwa nchini na watumiaji wake wapo katika maeneo yenye mtandao yenye uwezo wa kutumia huduma za simu, yani teknolojia ya 2G, 3G, 4G na sasa 5G. Hata hivyo, kati ya laini milioni 61 ni laini milioni 33 tu ndio wanaotumia intaneti kupitia simu janja au vifaa vingine vya mawasiliano kama vile kompyuta mpakato, yani laptops na tablets au vishikwambi. Kama ilivyoelezwa hapa, changamoto kubwa kubwa ni upatikanaji. Tanzania wengi hawawezi kuzimudu. Nataka niseme kuwa serikali ilishaliona hilo na ndio maana iliondoa kodi kwenye vifaa vya simu katika mwaka wa fedha 21/22 na tunaendelea nazo. Nimesikia pia kwenye hotuba ya tunaipongeza hatua hiyo. Tunaipongeza hatua hiyo kwani baada ya kuchukua hatua hizi kumekuwa na ongezeko la takriban 13% ya Watanzania ambao wameendelea kutumia internet. Haya ni mapinduzi makubwa kwa maendeleo ya nchi yetu na hatuna budi kujipongeza. Watanzania sisi ni wagumu sana kujipongeza, lakini ni wepesi sana kujilaumu. Haya ni maendeleo makubwa, naomba Watanzania tujipongeze. Ndugu zangu, leo tumezindua mkongo wa baharini na matumizi ya teknolojia ya 5G. Waziri ameeleza hapa jinsi sekta zote zitakavyonufaika na teknolojia hii ya 5G kadiri zitakavyoitumia. Kwa mfano, huduma za afya, elimu, utafiti, kilimo na kadhalika zitaweza kupatikana kwa haraka zaidi hata kutoka nje ya nchi. Na wakati nilipoingia kwenye uwanja huu, niliingizwa kwenye chumba cha awali pale, nikaona jinsi huduma hii tunavyoweza kuitumia kwenye kilimo kwa kutumia drones kwenda kupanda au kumwaga mbolea au vinginevyo vyovyote, kufukiza, kuondosha wadudu. Kwa hiyo nimeona pia jinsi ya kufanya matangazo kwa haraka ya utalii, kwamba mtu aliyeko mbali leo anaweza akaiona Serengeti kwa kuvaa miwani ya aina yake ambayo leo nilivishwa. Nataka niwaambie, Maendeleo haya yanatufundisha mengi. Mara ya kwanza Tanzania kuletwa miwani ile, nilifanya mkutano wa Zoom, nadhani ilikuwa na shirika moja la afya la dunia. Kwa hiyo tukawa tunaoneshwa mambo kule, nikavaa miwani ile. Lakini